Dunia inaenda kasi sana na kila panapokucha basi huja taarifa ambazo hushtua watu kwa namna moja ama nyingine. Na leo hii kupitia Msasa Media tunakuripotia habari hii ya mwanaume mmoja ambaye yeye amehukumiwa miaka 40 jela, lakini pia adhabu kali kila siku kutokana na kitendo alichokifanya. Hebu tu kwanza nikuulize swali. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye ni single mother, unalea mwanao wa kike peke yako, alafu ukaja ukabahatika ukapata mwanaume akakuoa ili tu uweze kulea naye binti yako, lakini pia muweze kusongesha gurudumu la maisha, alafu kisha mwanaume huyo ambaye wewe ni mume wako akaja kulala na binti yako na kisha kumpa ujauzito, tena sio ujauzito tu, ni ujauzito wa mapacha, alafu binti yako ni wa miaka 19. Ina maana baba wa kambo alale na binti yako, utajisikiaje? Sasa hii story bwana iko hivi. Story nzima ni kwamba mwanaume mmoja wa Zambia aliyetambulika kama Kelvin Kapambwe aliyekamatwa kwa kulala na kumpa ujauzito bintiye wa kambo mwenye umri wa miaka 19 ameeleza sababu za yeye kufanya hivyo. Akiwa katika mahakama kuu ya Mansa, Kapambwe alisema alilazimika kulala na bintiye wa kambo kwa sababu ni mrembo zaidi kuliko mkewe. Alinukuliwa akisema, "Nililazimika kulala na binti yangu wa kambo mara 10 kwa sababu anaonekana mrembo kuliko mke wangu." Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, Kapambwe alichukua nafasi ya kulala na msichana huyo baada ya mkewe ambaye pia ni mama wa msichana huyo alipokuwa Lusaka na Copperbelt akiuza samaki. Msichana huyo anatarajiwa kujifungua mapacha kutoka kwa baba yake wa kambo mwezi Julai mwaka huu hapa. Ripoti zimeongezeka baada ya kuthibitika ya kwamba msichana huyo ameachwa na mwanaume ambaye alikuwa akipanga kumuoa mwaka huu mnamo Agosti baada ya habari hizo kuzuka. Yani binti huyo hapo alikuwa na mchumba ambaye alikuwa yupo tayari kumuoa, lakini kutokana na ripoti hizi za kwamba binti huyo ameweza kupata ujauzito kutoka kwa baba wake wa kambo, jamaa huyo ameamua kuchapa lapa na kuondoka kabisa kutokana na mkasa mzima ambavyo umezidi kuendelea. Mama wa binti huyo, huwezi kuamini, aliripotiwa kulazwa katika hospitali ya Mansa baada ya kuzimia kwa kupata habari hizo za kuhuzunisha na za kustaajabisha. Jaji wa mahakama kuu ya Mansa ametoa hukumu kwa Kapambwe ya kifungo cha miaka 40 jela na kazi ngumu kila siku. Sasa hii story bwana imegusa hisia za watu wengi sana huko Zambia, lakini pia kote ambako habari hii imezidi kusambaa imekuwa ikiwaacha watu wengi na maswali. Lakini watu pia wamekuwa wakijiuliza ni kivipi baba unaweza kulala na binti yako hata kama ni wa kambo. Wewe kama msikilizaji unachukuliaje suala hili? Unaweza ukaacha comment hapo kama unatazama kupitia Facebook, lakini pia kama unatazama kupitia YouTube basi si vibaya ukasubscribe na kuacha comment hapo. Una maono gani ama una maoni gani juu ya mkasa huu wote ambao umetokea? Na kwa mfano ingekuwa wewe ungefanyaje? Kama ni ndugu yako wa karibu ama familia ya karibu ama watu ambao unawatambua, ungefanyaje kama ingetokea kitu kama hichi kwa karibu yako? Basi ni kusihi tu uzidi kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online. Jina langu ni Nasli Tanzania, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine. Usisahau hapo chini kuna kitufe kimeandikwa subscribe, kibofye tu hicho. Utapata taarifa zote kali kila siku.